Wale watu ambao tunaweza kusema uongozi kwenye eneo la kocha na nani wamejiseto. Kwa sasa tunasema yes, hii Simba inapoelekea inaenda kuwa pazuri. Kwa ubingwa kama msimu huu tuseme wa ligi kuu, tunaweza kusema ubingwa tunaweza tukupata au tunaweza kuna nafasi ndogo sana. Lakini msimu unaokuja Benchika huu ambao tunamuona tunasema yes, huyu Benchika anaweza kuibadilisha. Msimu unaokuja tutauanza upya kabisa na kwa nafasi kubwa kabisa.
Unaweza kusema mashabiki wa Simba wameukatia tamaa ubingwa wa NBC.
Asomo ukatia tamaa, ubingwa tutaupata, ila hamna uhakika. Kuna uhakika kwa sababu tumeshaacha pointi nyingi sana, tumeachwa pointi karibuni 7 I think yo. Kwa hiyo kama ni 7 ni pointi nyingi sana. Kwa hiyo kunanio kwa mtani pointi nyingi 7, mtani kajipanga sana msimu huu. Mtani kajipanga, yuko vizuri. Huwezi kusema Yanga sasa hivi yuko vibaya, utakuwa ni uongo. Yanga kajipanga vizuri, ana kikosi kizuri. Lakini ndio hivyo tunakimbilia ubingwa, tukiupata alhamdulillah, ila tukikosa pia tunashukuru.
Umewaona magolikipa ambao wako kwenye Simba Sports na wamecheza magolikipa takriban wote wamecheza. Wewe kama shabiki unaweza kusema yupi ni golikipa wako namba moja? Ni kama Simba kwa upande wa makocha wao hawana golikipa namba moja. Kila mtu anaanza.
Goalkeeper namba moja tuseme wako wawili namba moja. Manula na Ayubu. Wote tunaweza kuwapa nafasi ya goalkeeper namba moja. Unajua kwa sababu gani? Manula alikuwa majeruhi, katoka majeruhi, karudi, anarudi mdogo mdogo kwenye kikosi. Kama ulivyoona Africon kajitahidi, tunasema yeye ndo Tanzania wani, lakini Ayubu naye anajitahidi kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaiona nafasi naye Ayubu, tunaiona nafasi ya Manula. Kwa hiyo tunamwangalia Manula taratibu, atatoboa na yeye. Kina Alisalimu watusubiri kidogo.